Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa amezindua mpango mkakati wa miaka 8 wa Amref Tanzania na kuahidi kuwa serikali itaendelea kufanya ufuatiliaji ili kuhakikisha afua zilizopo katika mpango huo zinatekelezwa kwa ufanisi na kuboresha huduma za afya kwa Watanzania. Kassim Majaliwa amesema kuwa mpango mkakati huo ambao unatarajia kugharimu dola za Kimarekani milioni 458 kwa miaka yote 8 utajikita katika kuboresha afya ya msingi ikiwemo kutekeleza afua za afya ya uzazi pamoja na afya ya mama na mtoto, afua za magonjwa yasiyoambukiza, utasaidia katika kuimarisha afya na ustawi wa Watanzania. Waziri Mkuu amesema hayo leo wakati akizindua mpango huo katika hoteli ya Serena jijini Dar es Salaam. Mpango wa mkakati huo kuanzia mwaka 2023 hadi mwaka 2030 ili kuelekea katika malengo ya maendeleo endelevu ya dunia mwaka 2030. Katika hatua nyingine, Kassim Majaliwa ametoa wito kwa mashirika yasiyo ya serikali kuzingatia maadili ya nchi wakati wa utekelezaji wa afua mbalimbali hapa nchini.
Wizara ya Afya zote mbili pamoja na wadau wote ambao mnatekeleza afua zinazofanana na zilizobainishwa katika mpango mkakati wa shirika letu la Amref, shirikianeni pamoja ili mkakati huu upate mafanikio yanayotarajiwa. Wapeni ushirikiano wanaohitaji, kwa kuwa wote tunatekeleza afua mbalimbali kwa mustakabali wa ustawi na maslahi ya Watanzania. Mbili, wadau wa maendeleo ambao mko hapa na mashirika yote ya umma ambayo yamekuwa yakitoa ufadhili kwa Amref Tanzania, endeleeni kuwapa msaada huo, rasilimali fedha, ili kuhakikisha utekelezaji wa mpango mkakati wa shirika la Amref Tanzania unaoanza mwaka huu 2023 mpaka 2030 uweze kutekelezeka. Tatu, kwa shirika lenyewe la Amref Tanzania, simamieni kikamilifu utekelezaji wa mpango wenu ambao pia nitauzindua hapo. Swala hilo liende sambamba na udhibiti wa matumizi ya fedha za wafadhili mnazopewa. Fedha zielekezwe katika utekelezaji wa afua zilizoainishwa katika mpango mkakati ili jamii ya Watanzania iweze kunufaika na utekelezaji wa mpango huo. Na fedha hiyo inayokuja kwenu, mjiridhishe kuwa 60% ya fedha hiyo inaenda kwenye huduma za jamii zaidi kuliko semina na semina na semina na semina na semina. Na kwenye semina kuna maneno mengi, washa, kongamano. Hapana. 60% kwenye matukio yanayogusa jamii moja kwa moja. Hii semina iwe ni elimu inayokwenda kwa wananchi moja kwa moja, baada ya kukaa Serena na ile fedha ya wafadhili. Nne, tumieni taarifa za matokeo ya tathmini ya mpango wa awali ambao unaisha sasa ili kuboresha utekelezaji wa mpango mpya. Iwe ni kama vile tathmini, Kiingereza sema evaluation, mmeshafanya evaluation, mmebaini mafanikio, changamoto, way forward. Sasa changamoto zisaidie pia kwenda, mafanikio yasaidie kusukuma mpango mpya. Haya ni maelekezo maalum. Kwa kufanya hivyo itasaidia kuainisha viashiria kwenye maeneo ambayo yatakuwa yamezungumzwa, ambayo ni changamoto, kuwa ni mahali pa kufanyia kazi kwenye mkakati huu mpya unaokuja. Tano, kwa mashirika yote yasiyokuwa ya serikali, zingatieni maadili ya nchi yetu wakati wa utekelezaji wa afua zilizowasilishwa. Hapa katikati tumepata mtikisiko kidogo. Dunia imekuwa ikijadili mienendo inayokiuka tamaduni, mila na desturi za mataifa yaliyojiwekea utamaduni huo. Na Tanzania ni moja kati ya taifa ambalo tunatunza sana tamaduni zetu, mila zetu na desturi zetu. Sasa mashirika haya yasitumike kupitisha vitu ambavyo taifa hili halina utamaduni huo. Ndio maana yangu. Kwa Amref, msikubali kutumika kuwa chombo cha kuhamasisha mmomonyoko wa maadili ya taifa hili. Mlikuja hapa watumishi wote, wengine akina Temu, Rweyongeza, akina Masudi, kumbe ni Watanzania. Mtakuwa walinzi nambari moja wa utamaduni wetu, mila zetu na desturi zetu.